Wizara ya Ulinzi ya Urusi imekiri mnamo Novemba 26 ya kwamba Ukraini ililenga mifumo ya ulinzi ya anga ya Urusi maarufu kama S-400 na uwanja wa ndege katika eneo lililokabiliwa la Kursk kwa makombora ya masafa marefu ya ATACMS yaliyotengenezwa na Marekani katika siku 3 zilizokwisha kupita. Pia baada ya taarifa hii utasikia pia taarifa ya wanajeshi wa Urusi kukimbizwa na vikosi vya Ukraine huko eneo la Kupiansk. Hivyo basi ungana nami hadi mwisho wa taarifa hii, utasikia kiundani kabisa ya kwamba imekuwaje pia wanajeshi wa Urusi wakakimbizwa huko Kupiansk na vikosi vya Ukraine. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imekiri mnamo siku iliyopita Novemba 26 ya kwamba Ukraine ilishambulia mifumo ya ulinzi ya anga ya Urusi maarufu kama S-400 na uwanja wa ndege katika eneo lililokabiliwa la Kursk kwa makombora ya masafa marefu ya ATACMS yaliyotengenezwa kutoka nchini Marekani. Kauli hiyo ya uthibitisho wa kwanza kwa umma wa mashambulizi ya Urusi kufuatia ripoti nyingi za mashambulizi baada ya Washington kuiruhusu Ukraine kutumia makombora yake ya ATACMS kushambulia maeneo ya ardhi ya Urusi. Kwa mujibu wa wizara hiyo, vikosi vya Ukraine vilirusha makombora matano ya ATACMS mnamo Novemba 23 karibu na kijiji cha Lotarevinka ambako ni baadhi ya kilomita tu 37 kaskazini magharibi mwa Kursk na matatu kati yao yalidunguliwa. Makombora mengine mawili yaligonga au yalishambulia sehemu za sehemu ya kombora kutoka ardhini hadi angani ya S-400 ambako mgomo huo uliharibu rada na kuna majeruhi miongoni mwa wafanyakazi, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema hivyo. Pia taarifa kutoka Urusi na Ukraini, lakini pia huko Mashariki ya Kati nimekuwa nikiziweka kwenye grupu la WhatsApp. Hivyo pia nawe unaweza ukajiunga moja kwa moja pia kama utawiwa kupata taarifa hizo za kivita moja kwa moja kutoka mstari wa mbele kupitia grupu la WhatsApp. Nambari ya malipo ni ya Tigo Pesa, kwa sasa inafahamika kama Yasi, ya 0679 61 9650, yani 0679 61 9650. Unaweza ukajiunga moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 2500 pia kama kigezo cha kupata taarifa hizo na matukio hayo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele wa kivita. Hapo awali wafanyakazi wakuu wa Ukraini pia walidai ya kuwa Ukraini ilishambulia rada ya Urusi ya S-400 katika jimbo la Kursk. Ukraini pia ilirusha makombora manane ya ATACMS mnamo Novemba 25, yani siku ya juzi, katika uwanja wa ndege wa Kursk wa Vostochny katika mji wa Kalino katika jimbo la Kursk. Saba kati ya hayo yalidaiwa kudunguliwa na walinzi wa anga wa Urusi, wizara mjini Moscow ilisema hivyo. Moja ya makombora pia lilifika lengo lake na kujeruhi askari wawili na kuharibu miundombinu. Wakati wachambuzi wa OSINT waliripoti mapema ya kuwa shambulio dhidi ya kambi ya anga ya Urusi, jeshi la Ukraini halijatoa maoni yoyote juu ya shambulio hilo. Wizara ya Ulinzi ya mjini Moscow ilitishia vitendo vya kulipiza kisasi kwa migomo hiyo ya Ukraini. Na inakumbukwa pia vikosi vya Moscow vilishambulia kwa kombora mji wa Dnipro mnamo Novemba 21 kama kulipiza kisasi, na ikiripotiwa kutumia aina mpya ya kombora la Oreshnik, ambako pia rais wa Urusi Vladimir Putin alitaja shambulizi hilo kuwa ni jibu kwa mashambulizi ya Ukraini kwenye maeneo yaliyolengwa ndani ya Urusi kwa makombora yaliyotolewa na nchi za Magharibi. Kwengineko pia, licha ya operesheni za Ukraini huko mkoani Kursk, pia imeripotiwa ya kuwa vikosi vya Ukraini vimewakimbiza au kuwarudisha nyuma wanajeshi wa Urusi kutoka huko Kupiansk katika mkoa wa Kharkiv na kudumisha udhibiti wa hali kwenye viunga vya mji huo. Nazar Voloshin ambaye ni msemaji wa kundi la vikosi vya Khortytsia alisema hayo siku ya jana Siku ya Novemba 26 kuhusu taarifa hii. Wanajeshi wa Urusi waliongeza juhudi zao karibu na Kupiansk mwanzoni mwa mwezi Septemba mwaka huu na kukaribia kabisa viunga vya jiji la viwanda kaskazini mashariki, na mapema mwezi Novemba vikosi vya Kiev vilifaulu kuzima majaribio ya Urusi kuingia katika mji huo, ambako tovuti ya ufuatiliaji inayotokana na umati wa watu maarufu kama Deep State pia iliripoti mnamo Novemba 26 ya kwamba vikosi vya Kiev vilikamilisha kuwaondoa kabisa wanajeshi wa Urusi katika mji wa Kupiansk. Akizungumza kwenye television ya taifa, Voloshin alisema ya kuwa Urusi inatumia vikundi vidogo katika jaribio la kuvuka hadi kwenye ukingo wa kulia wa mto Oskil. Hata makundi ya watu 8 hadi 10 yakifanikiwa kuvuka, ni wawili au watatu tu kutoka kila kundi wanaofika benki au kulia. Adui ameondolewa huko pia, amesema hivyo Voloshin. Kila kitu huko Kupiansk kiko chini ya udhibiti wa jeshi la Ukraini la ulinzi, alisema hivyo Voloshin. Kupiansk ni kitovu muhimu cha vifaa na reli katika sehemu ya mashariki ya mkoa wa Kharkiv, ikiwa na barabara kuu kadhaa na njia tano za reli, ambako mji huo ulikaliwa kwa muda mfupi na vikosi vya Urusi kabla ya kukombolewa wakati wa shambulio lililofanikiwa la Ukraini katika msimu wa vuli wa mwaka 2022. Katika kuteka jiji hilo kungepanua pia njia ya usambazaji kutoka kaskazini hadi kusini kutoka jimbo la Belgorod la Urusi na hivyo kuchochea jaribio lao la kuchukua eneo lote la huko Donbas. Mwisho wa taarifa hii. Pia taarifa zingine zaidi zinafuatia hapo baadaye. Cha msingi hakikisha tumebonyeza neno subscribe na pia unanitembelea kila siku na kila wakati kupata taarifa zaidi kutoka huko Urusi na Ukraini, lakini pia huko Mashariki ya Kati ambako pia taarifa hizi unaweza ukazipata kupitia grupu la WhatsApp, ambako pia huko nimekuwa nikiweka taarifa nyingi na matukio hayo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele wa kivita. Unaweza ukajiunga moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 2500 kwa nambari ya Tigo Pesa ya 0679 61 9650, yani 0679 61 9650. Basi unakaribishwa sana pia kupata taarifa hizo na matukio hayo kwa njia ya WhatsApp.